Wakati sasa wa kupata nyepesi nyepesi za spoti, na mashindano ya farasi yanazidi kupata umaarufu katika eneo la mlima ya Semonkong nchini Lesotho. Japo mashindano haya yamekuwepo kwa miaka mingi katika taifa hilo lenye watu milioni 2, haijakuwa na umaarufu kama ilivyojitolea kwa sasa. Mashindano ya farasi ni zoezi ambalo linaendelea kujipatia umaarufu katika eneo la Semonkong nchini Lesotho. Katika eneo la kusini mwa Lesotho, mbio za farasi ni utamaduni ambao umekuwepo kwa muda mrefu na ni tukio la kijamii ambalo hutekelezwa katika nchi hiyo yenye watu takriban milioni 2.
Nimefurahi sana kwamba farasi wangu ameibuka mshindi. Nitajiwezesha sasa kumlinda na kuilinda vizuri, na kama mmiliki nitaweza kufanya mambo mengine ya maana.
Zawadi ya mshindi wa mashindano inaweza kufikia hadi dola 130, hii ikiwa ni sawa na mshahara ya baadhi ya raia wa nchi hiyo. Mashindano hayo vilevile yakiongeza mchezo wa kamari katika hafla hiyo.
No, this is beautiful. You are to see.
Ni jambo la kufana kuona watu wamejikusanya jinsi hii. Nafikiri ni vizuri sana. Nimefurahia sana.
Enjoy it.
Mashindano huandaliwa hapa wakati wa msimu wa kiangazi kuanzia mwezi Mei hadi Septemba. Mamia ya watu waliojitanda blanketi ya kitamaduni wamekusanyika kushuhudia mashindano hayo.
Farasi ni wanyama wa maana sana kwa kuwa inakuwezesha kupata fedha wakati unamuuza. Wana umuhimu kwa kuwa wanaposhiriki katika mashindano, unapata kitu cha kusaidia nyumbani na kununua bidhaa kama mafuta ya kupikia kwa familia.
Farasi hao waliletwa nchini Lesotho na walowezi kutoka Ulaya karne ya 19, na baada ya kuzaana mfumo wa Basotho Pony ukapatikana. Wenyeji hapa wanawatumia kuchunga mbuzi na kondoo na kwa usafiri wa kila siku. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.